Lakini leo nitaanza kwa masikitiko na kauli ya Rais mstaafu ndugu Jakaya Mrisho Kikwete na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Leo CCM walikuwa wanafanya mkutano Pwani. Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Jakaya Mrisho Kikwete ametoa kauli tata kwenye demokrasia ya nchi yetu. Sisi tukiwa tumejitoa kimasomaso kuionyesha demokrasia ndani ya nchi yetu inatakiwa kuendelea kuwepo na kuilinda. Leo rais mstaafu mbele ya wananchi wa Tanzania na vyombo vya habari anawaambia Watanzania CCM hawako tayari kuchanganya pumba na mchele. Yaani wabunge wote anataka wawe wa CCM. Ni masikitiko makubwa kwa kiongozi mkubwa kama Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kutamka kauli hizi katikati ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Nataka muisikie sauti hiyo, sio kwamba tunasingizia. Nataka muisikie sauti ya Mheshimiwa Kikwete aliyeisema leo. Ni kauli ambayo inatweza utu wa demokrasia, na kwangu mimi nimeona si kauli njema ya kuiacha ipite bure. Sasa naitafuta sauti yake hapa ambayo ameongea maneno mazito mpaka sasa hivi dunia na nchi inatafakari dhidi ya kauli ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa wakati naendelea kuitafuta sauti hii, naomba ndugu zangu mnielewe. Sisi vyama vya upinzani tupo kwenye demokrasia, sio kwa bahati mbaya. Naomba muisikie sasa.
Wa Chama cha Mapinduzi. Hatuko tayari, Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, kuchanganya pumba na mchele. Katu hatufanyi biashara hiyo. Tunayajua madhara yake na hatutathubutu kufanya hivyo. Ndio maana tunasema Oktoba tunatiki mara tatu.
Asante sana. Nafikiri mmemsikia mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema hawako tayari Chama cha Mapinduzi kuchanganya pumba na mchele. Yaani sisi wapinzani ni pumba. Ni maneno ya kejeli kiasi gani kuwakejeli wapinzani ambao leo wanazunguka nchi nzima kutafuta kura za wagombea wao wa udiwani, kura za wagombea ubunge na kura za wagombea urais wao. Kitendo hiki kwangu mimi kama mwenyekiti wa chama cha ADC kimenifedhehesha sana, na tunamuomba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ajitokeze hadharani kwenye umma wa Tanzania kuwaomba radhi kwa kauli tata mbele ya uchaguzi na katikati ya uchaguzi. Sasa tunafanya kampeni za kazi gani kama wachanganyi pumba na mchele? Tunatafuta nini hapa? Leo tuko Dar es Salaam Buguruni, tunatafuta nini Ilala? Tunachokitafuta kama wao hawako tayari kuchanganya pumba na mchele. Mimi ningetegemea angesema tunakwenda kushindana na wenzetu, atakayeshinda atangazwe, atakayeshindwa abaki asitangazwe. Hizo ndo kauli za kidemokrasia na kauli za wanademokrasia waliokomaa kama Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nimelisema kwa uchungu hili ili ajitokeze hadharani aombe radhi kwa kauli hiyo.
Hiyo ni sauti ya mwenyekiti wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Taifa, ambaye anafahamika kwa jina la Shabani Itutu, akilalamika na kuwa amesikitishwa na kauli iliyotolewa na rais mstaafu wa Tanzania na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa Watanzania kuhusu ushindi wa CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Itutu ametoa kauli hiyo jana katika mkutano wa kampeni wa chama hicho uliofanyika Buguruni jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya hotuba ya Kikwete. Je, nini maoni yako kutokana na hiyo kauli ambayo Itutu anailalamikia iliyotoka kwenye Kinywa cha rais mstaafu, lakini pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hii ni VOT Media, tumechangamka.